Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Spika, Jaji Kiongozi, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa Mawaziri, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa Wabunge, Wenyeviti wa kamati zinazohusika na mahesabu ya serikali, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, Gavana BOT, Msajili wa Hazina, Mheshimiwa CAG wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, SMT na SMZ, viongozi mbalimbali, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, viongozi na maafisa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalie uzima wa afya na kwamba leo tumeweza kufanya kazi tunayopaswa kuifanya kikatiba. Lakini pongezi ziende kwa mkaguzi wa mahesabu ya serikali CAG pamoja na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kwa kazi kubwa walioifanya kwa ufanisi mkubwa. Nashukuru sana. Nawapongeza kwa kuweza kumaliza kazi hii kwa mwaka 22/23 na kuja kufanya wasilisho. Kazi yetu hii ni kuimarisha uwazi na uwajibikaji. Tunapozungumza hapa, basi yale yaliyotokea kwenye mchakato wetu wa kuendesha serikali, changamoto na mafanikio yanaainishwa vizuri, na huku ni kuimarisha uwajibikaji lakini uwazi. Na ndicho kinachotufanya tunapofanyiwa assessment kuweza kupanda katika zile ratings. Lakini jengine niseme uwekezaji tunaofanya ndani ya taasisi hizi kwa CAG, ingawa CAG ameleta maombi mapya hapa, tutakwenda kuiangalia, lakini pia TAKUKURU. Nilifanya mazungumzo kidogo na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, akanieleza kazi, kamuuliza bajeti ikoje, akanambia 100%. Akasema asante Mungu. Kwa hongera waziri wa fedha. Kwa hiyo uwekezaji tunaoufanya katika taasisi hizi pamoja na nyingine zilizoko hapa zinafanya taasisi hizi kuweza kuaminiwa kama mlivyosikia, kuaminiwa kwanza na wananchi, sababu leo wananchi wamesikia hali halisi ya uendeshaji wetu wa kazi, ingawa ripoti hizi ni za awali, kuna majibu kutoka serikalini tutajibu, mengine yaliyoonekana kwamba sio yatakuwa ndio. Kwa hiyo wananchi wamesikia, lakini pia wameaminiwa, wanaaminiwa kikanda kama tulivyosikia, wana kazi kadhaa ndani ya kanda zetu, lakini kimataifa tumesikia CAG, tumemsikia TAKUKURU kwamba wanashiriki katika maeneo mbalimbali kimataifa. Na haya ni matokeo ya uwekezaji tunaofanya ndani ya taasisi hizi. Lakini uwekezaji huu pia una ripoti hizi zinazosomwa kila mwaka zinachangia maboresho au kuimarisha utendaji ndani ya serikali na mashirika ya umma. Sababu dosari zilizotolewa leo hapa tutakwenda kukaa tuzifanyie kazi kisawasawa, turekebishe, na mwakani pengine hizi hazitojirudia, tutakuwa tumesogea. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hii kwamba inaimarisha utendaji ndani ya serikali, lakini pia mashirika ya umma, lakini vile vile inatusaidia kupunguza hasara, au kama tulivyosikia mifano ambayo CAG amesema, mashirika mbalimbali pamoja na kwamba yanafanya hasara lakini yanakwenda mbele. Hasara ya mwaka jana sio hasara ya mwaka huu, hasara ya mwaka juzi sio hasara ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo wanakwenda mbele, na utafika pahali watakuwa hawako kwenye hasara, hawako kwenye faida, na utafika pahali watakuwa kwenye faida. Kwa hiyo inaleta maboresho pia. Lakini pia tumesikia ongezeko la hati safi, na hii ni kwa sababu CAG anatoa ripoti yake hapa na watu wakipata yale wanakwenda kurekebisha, na matokeo yake tuna asilimia 90 na ngapi?
97, 99 ya hati safi na moja tu ndiyo hati chafu. Kwa hiyo tunasonga mbele, ripoti hizi zinatusaidia sana. Lakini ripoti hizi pia zinatusaidia kwenye kuongeza ukusanyaji wa mapato kutokana na vipengee mbalimbali anavyovionyesha CAG, lakini pamoja na TAKUKURU kwamba wakienda huko wanasaidia kuziba mianya ile ya fedha zinapopotea, rushwa na mengineyo, na mapato yanarudi serikalini, lakini pia yanasaidia kuimarisha nidhamu katika matumizi ya serikali na utendaji kazi wetu. Ripoti hizi pia, na hapa nataka nimpongeze TAKUKURU kwa ubunifu mpya wa uibuaji wa kero kwa kushirikiana na wananchi, kwamba wanakwenda kule chini, wanakaa na wananchi, wananchi wanasema, wanazichukua kero, wanazipeleka taasisi husika, zinafanyiwa kazi na zinatusaidia kupunguza kero kwa wananchi na kufanya serikali iwajibike ipasavyo. Lakini pia nimpongeze CAG kwamba uibuaji wa mambo kadhaa na kupendekeza hatua za kuchukuliwa, ingawa ametuhimiza kwamba utekelezaji uende kwa haraka na uende kwa spidi kwa kiwango kikubwa, lakini yote hayo yanatusaidia kwenda kutekeleza yale maelekezo ambayo CAG na TAKUKURU wanayaibua huko wanakofanya kazi na kuyaleta serikalini. Sasa kwa ujumla, mimi nishukuru kazi nzuri sana inayofanywa na taasisi mbili hizi, na kwa mujibu wa katiba, kazi yangu leo hapa ni kupokea ripoti ya CAG, lakini safari haijesha. Katiba inanitaka ninapozipokea ndani ya muda fulani niwe nimezikabidhisha bungeni, nami nakuahidi nitafanya hivyo CAG. Kwa upande wa taarifa za TAKUKURU, tutazifanyia kazi ndani ya serikali na maeneo yote yaliyoibuliwa tutayafanyia kazi ipasavyo, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU. Sasa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa kazi nzuri, lakini wakati taarifa zinawasilishwa nilikuwa natizama sura za watu, tumechoka kweli kweli. Nadhani kwa sababu Alhamisi, lakini pia alikuwa akisemwa ni makubwa pia, lakini kuna swaumu, kuna Kwaresma. Sasa wala Kwaresma karibu mnafunguka, mnamaliza. Niwatakie Pasaka njema. Twendeni tusherekee Pasaka kwa usalama. Na wale wa swaumu tuendelee, hatuko mbali, inateremka kwa kasi. Leo sijui ya 16, 17, kwa hiyo tunakwenda vizuri. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na mpaka hapo tumefika mwisho wa shughuli yetu. Karibuni tena viongozi mbalimbali.